Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Siku ya leo tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu juu ya kujali kazi ya Mungu, ya kujali kazi ya Mungu au ya kujali mwito wa Mungu aliyokuitia. Basi tutasoma katika kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili mstari wa kwanza, Samueli wa pili 7, tutaanza mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 6. Tasoma. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mielenzi, bali sanduku la Mungu linakaa katika nyumba ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, hayafanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Basi tutakwenda kujifunza maneno haya ambayo Mfalme Daudi aliweza kuyatamka, kuyaongea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitakwenda kuomba kwanza. Asante Bwana Yesu, mfalme wa rehema, Mungu wa majeshi. Asante Bwana kwa ajili ya mchana huu, kwa siku hii njema. Baba, katika jina lako ninakuinua, ninakutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya maneno haya napokwenda kusoma, napokwenda kujifunza na watu wako. Ninaomba Roho Mtakatifu wako Bwana akaweze kutujalia, akaweze kutufunika kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Kila mmoja aliyoko mahali anayesikia maneno haya na aliyoko mahali hapa, Mungu kaweze kumbariki kupitia maneno haya na ukampe uelewa wa kuelewa ili aweze kuitenda kazi yako na kuthamini kazi yako Mungu aliye juu mbinguni. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Basi tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu. Huyu ni Mfalme Daudi. Biblia inasema kwamba Mfalme Daudi alikuwa akikaa katika nyumba yake, nyumba iliyojengwa vizuri ya mielenzi, na alipokuwa akikaa katika nyumba hiyo, Biblia inasema kwamba maadui wake walinyamazishwa. Mungu aliwatuliza maadui zake waliomzunguka. Kwa hiyo kukawa kuna amani, kawa amani imetawala, amani pande zote, maadui hawakuinuka tena, wala hakukuwa kuna vita yoyote ile. Mfalme Daudi alikaa akaitazama nyumba yake. Biblia inasema kwamba ilijengwa kwa mielenzi. Nyumba ya mielenzi ni nyumba iliyojengwa kwa wakati ule, ilijengwa kwa thamani kubwa na ilijengwa kwa vyombo na kwa vitu vya thamani na vya gharama kubwa. Daudi akasema, akalitazama sanduku la Bwana akaona limewekwa tu na mapazia, pazia limefunikwa hapo, basi lipo. Biblia inasema kwamba Daudi aliondoka akaenda moja kwa moja kwa mfalme, alienda moja kwa moja kwa nabii Nathani kumwambia, nataka nimjengee Bwana ili tuweze kulihifadhi sanduku hili la Bwana. Hebu tujifunze maneno ya Mungu tuone haya mambo machache. Daudi yeye alikuwa ni mfalme. Mungu alimstarehesha. Maadui zake waliomzunguka, Biblia inasema wote walinyamaza, walitulia kipindi hicho. Daudi akawa ametulia, maadui wametulia, hakuna vita. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya hapo sasa, Biblia inaeleza kwamba baada ya hapo Daudi akaitazama nyumba aliyokuwa anakaa na akatazama sanduku la Bwana Mungu wake. Biblia inasema alipoliona lile sanduku lilikuwa linakaa kwenye mapazia tu. Biblia imeandikwa ilikuwa inakaa kwenye mapazia tu. Na nyumba aliyokuwa anakaa yeye ilikuwa ni nyumba ya thamani kubwa mfalme. Vita hakuna, amani imetawala pande zote. Biblia inasema kwamba Daudi akamwendea nabii kumwambia kwamba ninatamani sasa nijenge nyumba. Tazama mimi nakaa nyumba ya mielenzi, nyumba ya thamani kubwa, lakini sanduku la Bwana linakaa mahali limefunikwa na mapazia tu. Tulikuwa tunataka tujaribu kuona maneno haya, tujaribu kuyaona maneno haya kwetu sisi. Tunajifunza nini mahali hapa? Daudi alithamini kazi ya Mungu juu ya ujumbe huu. Daudi alithamini, tayari angeweza, kwa sababu ni mfalme, vita imeisha, na tayari angeweza kuongeza nyumba zingine, aongeze nyumba zingine kujenga, umaarufu wake uzidi, utajiri wake uzidi. Angeweza kununua gari, ng'ombe na vitu vingine vingi vya kumjengea umaarufu.
Lakini Daudi baada ya kuona vita akaitazama nyumba yake na akatazama nyumba ya Bwana, akaona hapana, ni afadhali nimjengee Bwana. Ukiendelea kusoma maneno yanasema, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Nathani nabii kwamba namshangaa Daudi atanijengea nyumba mimi. Anasema naangalia, anamwangalia Daudi, anasema wamepita makuhani, wamepita waamuzi, hakuna aliyewaza toka natoka Israeli sijapata mahali pa kukaa. Ukiendelea ule mstari wa 7 wa 8, Mungu alijibu namna hiyo, akasema lakini huyu amewaza wazo hilo. Ni wazo la msingi sana. Jambo ambalo tunataka tujifunze na tulielewe ni hili kwamba tumeitwa na Mungu, lakini mtu anapopata baraka, mtu anapopata ushindi, hatazami kwamba kuna Mungu. Anatazama juu ya kuongeza umaarufu. Kama ni watoto waende shule za thamani kubwa, kama ni nyumba aongezee zaidi, kama ni magari anunue mengi zaidi. Mwingine ana mawazo ya kushindana na wenzie tena, ni wazidi kimari, ni wazidi kimaarifa. Lakini Mungu Daudi alichokuwa anakiwaza, alifika mahali akatazama, akaona shida baada ya kuona kazi ya Mungu, baada ya kuona sanduku la Mungu, kazi ya Mungu inaendaje. Kwa hiyo kikubwa tunachojifunza juu ya hapa ni ile kazi ya Mungu, kutazama kazi ya Mungu, kutazama pia Mungu anaishije, kutazama pia Mungu kazi ya Mungu inaendaje, na Mungu anaitaka nifanye nini, kutazama kwamba kile ulichobarikiwa na Mungu, kutazama kile ulichofanikiwa na Mungu. Fika mahali tazama pia Mungu anataka ufanye kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo hiki ndicho Mungu anachokihitaji. Hahitaji ukae tu ustarehe tu, hapana. Anahitaji ufike mahali utazame pia yale ya Mungu. Daudi alipata umaarufu katika maisha yake pamoja na kutazama kazi ya Mungu, alipata ushindi na aliitwa ni shujaa na ufalme wake ulithibitika. Mungu akasema nimeuthibitisha ufalme wa Daudi milele. Ni kwa sababu alikuwa akithamini kazi ya Mungu, akithamini kazi ya Mungu. Anakwenda huku anathamini kazi ya Mungu, anakwenda huku anathamini kila na anajua kabisa kwamba mimi ni wa Mungu, aliyenibariki ni Mungu. Daudi alijua kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo niongee tu machache juu ya haya kwamba Mungu ametuita kwa makusudi, na kama ametuita kwa makusudi, basi tuwe na malengo ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu ametuita. Pamoja na hayo, tazama, Mungu anapokubariki waangalie watumishi wa Mungu. Mungu anapokubariki angalia kazi ya Mungu, angalia majengo yanayojengwa. Mungu anapokubariki angalia, je, ninafanya jambo gani mimi kwa ajili ya Mungu? Ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, ofisi yangu kilimo nacholima, biashara zangu, wanangu Mungu amewafanikisha, nimepata kazi, nimeajiriwa. Lakini fika mahali tafakari pia katika ajira hiyo Mungu anahitaji ufanye kitu. Katika ajira hiyo Mungu anahitaji ufanye kitu. Katika ajira hiyo Mungu anahitaji ufanye kitu. Tazama nyumba yako na tazama nyumba za Mungu. Tazama nyumba yako na tazama kazi ya Mungu inavyokwenda. Kwa hiyo tupo tumeitwa na Mungu, lakini Mungu ana makusudi pia kukubariki. Mungu anataka pia ufike mahali utazame kazi yake. Daudi ufalme wake ukathibitika. Niendelee kusoma neno la Mungu kile kitabu mstari wa 8 pale. Hapo hapo Samueli wa pili 7 mstari wa 8 anasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi. Mungu anamwambia hivyo kupitia kinywa cha Nathani. Mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika mazizi ya kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu na juu ya Israeli. Mungu akabarikiwa jambo hilo, akasema Mungu, ndio maana nilikutoa katika mazizi ya kondoo. Sauli akiwa anatawala katika Israeli, Sauli akiwa anaongoza taifa la Israeli, Sauli akiwa mtawala, amepata, ni mtu maarufu mkuu, anaongoza taifa la Israeli. Mungu anamchukua mtu ambaye anachunga. Biblia inasema yule mstari wa Samueli wa pili mstari wa Samueli wa pili 7 ule mstari wa 8, Mungu amependezewa, anasema ndio maana nilikutoa katika mazizi ya kondoo, ndio maana nilikutoa katika kuandama kondoo kila siku, wewe ukiwa nyuma ya kondoo ukichunga kondoo, nilikutoa nikasema chunga watu wangu. Aliuona moyo wa Daudi Mungu, aliuona moyo wa Daudi Mungu. Kwa hiyo ni kwa sababu gani hiki ndicho Mungu kilichompendeza? Kwa hiyo kikubwa ni kutafakari na ufalme wa Mungu. Biblia, Mungu alimwambia Daudi, ufalme wako nimeuthibitisha milele. Ni kwa sababu alikuwa anathamini kazi ya Mungu, anathamini. Ni nani leo anaweza Mungu akambariki Nani leo Mungu anaweza akamuinua akajua ya kwamba ni Mungu akafanya jambo kwa ajili ya Mungu? Imekuwa shida hata mafungu ya 10, imekuwa ni tabu kutoa, napo imekuwa ni shida. Lakini kama sivyo, kwa sababu mtu haelewi, anajua ni yeye, ni akili zake, amesoma, amefika chuo kikuu, amepata ajira basi, ameteuliwa, amepata ajira basi. Lakini sio maana yake. Maana yake ni kwamba Mungu pia ana nafasi katika ajira ulionayo. Mungu ana nafasi katika kazi ulionayo. Mungu ana nafasi katika mipango ulionayo. Mungu ana nafasi katika pale anapokuinua. Mungu tu ana nafasi pia katika maisha yako. Tuone Samueli wa kwanza 13, mfalme huyu Sauli. Samueli wa kwanza 13, natamani nisome mstari wa 13 pale. Kuanzia mstari wa 13, Samueli wa kwanza 13, mstari wa 13 na kuendelea pale na wa 14, anasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru. Naona anasema kwa sababu hukulishika. Huyu alikuwa mfalme wa Israeli, anaongoza taifa la Israeli. Mungu amemweka Sauli, lakini amefika amefanya kinyume, hakulishika neno la Mungu, amekwenda tofauti. Na kwa sababu amekwenda tofauti na lile neno la Mungu, amekwenda tofauti na lile neno la Mungu, ikabidi Biblia inasema kwamba Bwana akawa anazungumza kupitia kinywa cha Samueli, anamwambia Sauli, amekosea Sauli, amefanya upumbavu. Kama umefanya upumbavu Sauli, sasa je, ufanyaje? Akamwambia sasa ufalme wako hautathibitika. Ungelikwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, ungelikwenda sawasawa na Mungu anavyohitaji, Mungu angelithibitisha ufalme wako, angelithibitisha ufalme wako. Lakini kwa kuwa hukwenda kama vile Mungu anavyohitaji, lakini ukilishika neno la Mungu, basi Mungu ufalme wako hautadumu. Amechagua mtu ambaye ataupendeza moyo wake. Kwa hiyo Mungu anapenda unapofanya kazi ya Mungu unaupendeza moyo wa Mungu. Unapofika mahali unatazama yale Mungu anayoyahitaji, basi unapendeza Mungu, na Mungu anathibitisha biashara yako. Mungu anathibitisha kazi yako. Mungu anailinda kazi yako, analinda watoto wako, analinda miradi yako, analinda shughuli zako, kwa sababu tayari unathamini, unashika neno la Mungu na unakwenda sawasawa na Mungu anavyohitaji. Hiki ndicho Mungu alichotuitia. Mungu akikupa nafasi, basi fahamu katika nafasi ile ana sehemu, anataka wewe ufanye jambo. Amekuinua katika nafasi hiyo, basi fanya jambo katika hiyo. Una ugomvi na fungu la 10, una ugomvi na michango, mwingine anakwazika na michango midogo tu kanisani au mahali popote pale, ni shida. Lakini Mungu amekuinua. Kwa nini amekuinua wewe? Maelfu ya watu hawana ajira, maelfu ya watu kilimo hawafanikiwi, maelfu ya wako watu wanahangaika wapate watoto. Umepata watoto kwa hicho hicho ulichokuwa nacho. Lakini Mungu anachokihitaji, uwe na nafasi ndani ya moyo wako wa kutazama kazi ya Mungu. Uwe na nafasi ndani ya moyo wako wa kutazama Mungu. Je, uwe na moyo namna hiyo. Unajua siku hizi wanatafuta watu hela, wanatafuta watu wakati hela hata siku moja hujawahi toa popote pale. Ni kauli unaongea ya kujinajisi tu. Kwa hiyo kinachohitaji ni kujenga, ni kufanya kazi ya Mungu katika maisha yako yote. Mungu atathibitisha biashara yako, Mungu atathibitisha ndoa za watoto wako, Mungu atathibitisha ndoa yako, Mungu atathibitisha mipango yako, Mungu atathibitisha uimbaji wako, Mungu atathibitisha kila ulichokuwa nacho. Lakini msingi mkubwa zaidi ni kuitazama kazi ya Mungu. Msingi mkubwa zaidi ni kuangalia Mungu anachokihitaji. Lakini kuna kitu pale kidogo. Huyu tuliokuwa tunasoma sasa ni Samueli. Huyu tulikuwa tunasoma, tulizosoma habari za Samueli, tulikuwa tunasoma habari za Sauli. Sauli na Samueli walipokuwa wakiishi. Samueli ndiye aliyemwekea aliyekuwa akiongoza kama kuhani pale. Lakini aliyekuwa mfalme alikuwa ni Sauli. Sauli alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sauli hakutaka kufanya kusikia neno la Mungu akalifuata. Sauli hakutazama kabisa kazi ya Mungu.
Alifika mahali akawa anafanya kila anachokiona yeye moyoni mwake kuwa ni chema. Alifika mahali akawa anafanya kila ambacho kizuri kwake. Mungu akamwambia Sauli, na Samueli akamwambia, Mungu akasema na Samueli, mwambie Sauli, umefanya upumbavu, na kwa sababu umefanya upumbavu, basi ufalme wako hautadumu. Kwa hiyo kumbe hata kazi zetu, biashara zetu, ufalme wetu, kazi yoyote mtu anayoifanya inadumu pale anapokwenda sawasawa na Mungu anavyohitaji. Uone hapo kwamba Mungu ana nafasi katika kila jambo ambalo tunalo. Kulikuwa kuna mtu mmoja aliongea Yesu habari. Huyu alifanikiwa akalima, alipata mazao sana, akala vizuri, akaweka vizuri tu magara zake kubwa. Huyu bwana baada ya hapo Biblia inasema alifika mahali Biblia inasema kwamba alifika mahali huyu mtu akajenga gara, akaweka vyakula humo, akahifadhi vyakula vyake vingi mwenye magara, akauambia moyo wake kwamba sasa moyo wangu tulia, pumzika, kula. Yesu anasema Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo nitahitaji roho yako. Kwa hiyo Mungu ana nafasi, anatulinda, anatupigania, anatubariki, lakini ana nafasi katika maisha yetu, ana nafasi katika biashara zetu, ana nafasi katika pesa zetu, ana nafasi katika mipango yetu, kuliko ukaishi tu unashindana na watu. Leo na mimi ningejenga nyumba hii, leo ningesimama, watu wangeniona mkuu zaidi, wangeniona watu mimi ni wa heshima zaidi, wangeniona mimi mtu wa namna hii, wangeniona mtu ni wa namna hii, lakini bila kutazama kwamba Mungu anakuonaje. Tumeitwa na Mungu kwa makusudi ya Mungu. Daudi, Biblia inasema kwamba aliupendeza moyo wa Mungu. Hapa anamwambia Sauli, ule mstari wa 14, wa 14, 13, 14, Samueli wa kwanza, nimalizie hapo. Anamwambia Sauli kwamba lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru. Ni hicho tu, hakulishika neno la Bwana. Yale ya Mungu akayaweka kando, akawa anakwenda. Yeye ni mfalme, ana pesa, yeye ni mfalme, jeshi liko chini ya mkono wake, yeye ni mfalme, watu wote wako mikononi mwake, yeye ni mfalme. Akasahau hata kwamba kuna Mungu. Mungu akamwambia ufalme wako hautadumu, lakini yuko mtu aupendezayo moyo wangu. Mungu anapenda tuupendeze moyo wake, lakini tutaupendezaje moyo wa Mungu? Ni pale ambapo tutakuwa tunatii, tutafanya kama Mungu anavyohitaji. Mungu ametuita, lakini tuwe na makusudi ya kukumbuka kwamba kuna Mungu. Hata uhai tulionao, kumbuka kwamba kuna Mungu. Tunagombana na watoto wasome shule za thamani kubwa, wawe na akili, wapate nafasi, lakini kumbuka kwamba kuna Mungu pia ndani aliyekupa hao watoto. Uwe na jambo la kufanya kwa ajili ya Mungu. Uwe na jambo la kufanya kwa ajili ya Mungu. Wakati mwingine ukibarikiwa sana, umebarikiwa, umefanikiwa vizuri, mali zako pia unatumia kuwa ugomvi sasa hata kwa ajili ya kazi ya Mungu, hata ndani ya kanisa inakuwa ugomvi, hata kwa ajili ya watumishi unakuwa ugomvi mahali pote. Si una mali, si una kila kitu, unasahau kwamba aliyekupa ni Mungu na anaweza akazitoa mara moja. Mungu aweze kuthibitisha biashara zako, Mungu aweze kuthibitisha miradi yako, Mungu aweze kuthibitisha ndoa yako, Mungu aweze kuthibitisha watoto wako, Mungu aweze kuthibitisha kila ulicho nacho na kiwe cha kudumu. Nenda sawasawa na Mungu anavyohitaji. Mungu atakuinua, Mungu atakupigania. Basi siku ya leo tumejifunza maneno haya juu ya kuthamini na ya kutazama kazi ya Mungu. Mungu awe na nafasi katika maisha yetu, Mungu awe na nafasi katika kutumika kwetu, Mungu awe na nafasi katika kazi yako ulio nayo, Mungu awe na nafasi katika watoto uliokuwa nao, Mungu awe na nafasi katika kila ulichokuwa nacho, ili Mungu aweze kuthibitisha maisha yako, Mungu aweze kuthibitisha familia yako, Mungu aweze kuthibitisha kazi yako, Mungu aweze kuthibitisha ndoa za watoto wako, Mungu aweze kuthibitisha elimu uliyokuwa nayo uweze kupata ajira, Mungu aweze kuthibitisha kila kitu ulichokuwa nacho na biashara uliyokuwa nayo hata kama ni ndogo. Daudi anatolewa kwenye kuchunga kondoo, Daudi anatolewa, Biblia inasema kama kwenye mazizi ya kondoo, aende kuchukua ufalme wa mtu ambaye tayari yuko kwenye ufalme. Mungu alimuona kwa sababu gani? Ni kwa sababu moyo wake ulikuwa tayari kuthamini kazi ya Mungu. Alikaa, nimalize kwa neno hili kwamba alikaa kwenye nyumba ya thamani. Daudi akaona kwamba moyo wake unamsuta anavyolitazama sanduku la Bwana, anapotazama nyumba ya Bwana haipo, moyo wake ukawa unamsuta.
Kwamba kwa nini mimi nikae mahali pa thamani? Mimi ni binadamu tu. Kwa nini nikae nyumba ya thamani? Mimi ni mtu tu. Lakini Mungu aliye mbinguni anakaa nyumba ya mapazia tu. Daudi akaona hapana, haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Ikabidi aende hatua ya kwanza, akaenda kwa nabii, akaenda kwa mchungaji kumwambia nataka nijenge. Wakati mwingine pesa zinadanganya watu, wakati mwingine umaarufu unadanganya watu. Angekuwa mwingine angeamua tu kujenga tu. Mchungaji ni nani? Hana kitu. Pamoja na kwamba anamtumikia Mungu, mimi ndio na umaarufu, nina kitu. Mimi ndio na maarufu, nimeajiriwa na nafasi nzuri, niko sehemu nzuri. Mimi ndio na maarufu, ninalima. Mimi ndio maarufu na gari. Mchungaji ana nini? Lakini Daudi alienda kwa nabii Nathani, akakaa. Ndivyo Biblia inavyosema. Alipofika akasema, hey, nabii anasema unasemaje? Anasema nimewaza nakaa nyumba ya thamani. Anamwambia kiongozi wake, kiongozi wake kiroho, anamwambia nakaa nyumba ya thamani. Lakini sasa natazama kwa upande wa pili, Bwana anakaa nyumba ambayo haina thamani, anakaa kwenye nyumba ambayo amewekewa pazia tu. Na Mungu akamwambia kwamba hili wazo kwa mtumishi wangu yoyote, wamepita makuhani, wamepita waamuzi, hajawahi zungumza kama we Daudi. Hajawahi zungumza hata kama we Daudi, hata siku moja. Daudi ndipo umaarufu wake ukawa unaendelea kuonekana, ni kwa sababu alijali kazi ya Mungu, alimjali Mungu wake. Alifika mahali alikuwa anatafakari kwamba nina Mungu wakati wote, na ni kweli tunaungana na neno hili kwamba Daudi aliupendeza moyo wa Mungu kwa sababu alikuwa akithamini kazi ya Mungu. Kwa hiyo na sisi pia, Mungu, ndugu yangu pale ulipo, Mungu naye nisikiliza, Mungu anatamani ufanye kitu kupitia kazi yako, anatamani ufanye kitu kupitia biashara yako, anatamani ufanye kitu kupitia watoto wako Mungu aliyokubariki, anatamani ufanye kitu kupitia miradi yako, anatamani ufanye kitu kupitia gari lako. Angalia, itazame kazi ya Mungu. Fika mahali, fungua macho yako, tazama kazi ya Mungu. Hata mafungu ya kumi yamekuwa shida, hata sadaka zimekuwa shida. Umekuwa miongoni mwa watu wenye kutengeneza ugomvi kanisani. Ni kwa sababu ya umaarufu, yana nafasi tu, kwa sababu nasema basi mimi nimeamua hivi. Lakini Mungu aliye mbinguni anatamani akuinue. Anatamani akuinue. Ni kwa sababu moja, anashindwa kukuinua ni kwa sababu bado huthamini kazi ya Mungu. Mungu anataka ufike mahali uitazame kazi yake. Na Mungu yuko tayari kukubariki, yuko tayari kukuponya maradhi yanayokusumbua, yuko tayari kukuondolea lile tatizo ambalo linakusumbua siku zote, amani inayokosekana ndani ya nyumba yako, yuko tayari kukuliondoa. Lakini kikubwa zaidi Mungu anachokihitaji ni wewe. Fika mahali, thamini kazi ya Mungu, utazame kazi ya Mungu. Fika mahali, angalia kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini Mungu amekupa kazi wewe, kwa nini Mungu amekufanikisha wewe, kwa nini Mungu amekupa macho wewe, kwa nini Mungu amekupa uhai wewe, kwa nini Mungu amekupa nguvu wewe, kwa nini Mungu amekupa namna hii. Basi ana nafasi katika uhai aliyokupa, ana nafasi katika watoto aliyokupa, ana nafasi katika biashara aliyokupa, katika kazi aliyokupa, masomo uliyosoma. Mungu ana nafasi. Fika mahali, tafakari kazi ya Mungu, waangalie watumishi wa Mungu, angalia kazi ya Mungu, tazama jambo la kufanya kwa ajili ya Mungu. Mungu atathibitisha elimu yako, Mungu atathibitisha ajira yako, Mungu atathibitisha biashara yako, Mungu atathibitisha watoto wako, Mungu atathibitisha ndoa yako, Mungu atathibitisha ujana wako, Mungu atathibitisha ubinti wako, Mungu atathibitisha kila ulichokuwa nacho. Ni kwa sababu wewe unathamini kazi ya Mungu. Amina. Kwa maneno haya niombe tu kwamba Mungu awabariki. Takwenda kuomba sasa. Sante Bwana Yesu Mfalme kwa ajili ya maneno haya ambayo tumejifunza. Mungu, ninasihi kwa watumwa wako Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila mmoja wetu ambaye amejifunza maneno haya, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, Mungu tunayekuabudu, Mungu tunayekutumikia. Baba, katika jina lako ninaomba kila mmoja akayatendee kazi ili uweze kubariki biashara yake. Naomba kila mmoja akayatendee kazi mtumwa wako huyu anayesikia maneno haya, anayetazama na kuyasikia maneno haya. Mungu, ninaomba akayatendee kazi ili uweze kubariki biashara yake, uweze kubariki ndoa yake, ubariki watoto wake, uweze kumuondolea magonjwa na mateso yanayomsumbua. Bwana Mungu wa majeshi, tuweze kufika mahali, aweze kufika mahali kuitazama kazi yako, aweze kufika mahali kutazama biashara, kutazama kazi yako Mungu wa mbinguni. Afike mahali apunguze mdomo anaosema kwa ajili ya kupinga kazi yako, afike mahali aache fitina na hila kwa ajili ya kazi yako Mungu na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu, ninaomba ukaweze kumuinulia uimbaji alionao, ukaweze kuinulia biashara alionayo na kazi yake yote aliyokuwa nayo, sawa sawa na mapenzi yako Mungu wa mbinguni, mfalme wa neema. Nimeomba haya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai,